Mchana nimekufahamisha orodha ya wasanii watano wa kiume waliotajwa kwenye kinyang'anyiro cha msanii bora wa mwaka 2023. Hii inabeba kazi ambazo wasanii walifanya mwaka jana, na yule aliyefanya vizuri zaidi ndiye anayetunukiwa tuzo ya msanii bora wa kiume kwa mwaka 2023 mwaka jana. So kwa haraka haraka nimekuwekea video hapo, kama unataka kujua mambo yote kiundani zaidi unaweza kubonyeza video hapo kwenye description. Ila kwa haraka haraka wasanii waliotajwa ni Diamond, Alikiba, Harmonize, Marioo pamoja na Jay Melody. Hao ndio wasanii watano walitajwa kuchuana kwenye kinyang'anyiro hichi cha msanii bora wa kiume Tanzania 2023. Sasa kazi ambazo ziliwaingiza wasanii hawa, kilichomuingiza Diamond katika kipengele hichi au kinyang'anyiro hichi ni Shu, ngoma yake aliyoachia mwaka jana inaitwa Shu. Alikiba ni Sumu, Marioo ni Shisha, Jay Melody ni Nitasema na Harmonize ni Single Again. Hizi project zote zimetoka mwaka jana na hizi ni tuzo ambazo zinatolewa mwaka huu 2024, lakini ni tuzo zinazoangalia kazi ambazo wasanii walifanya 2023. Sasa mimi nataka nikukumbushe kwa sababu kuna wengine ambao sasa hivi tumejisahau, hatufahamu mambo yako vipi huko kwenye digital platform. Nimeona niweze kusogezea hapa takwimu ya hizi ngoma kwenye upande wa YouTube, ujue ni ngoma gani ambayo ina views wengi sana kwenye YouTube kwa sasa hivi, ili yakitokea kutokea basi usije kushangaa. Ni kwamba ngoma zote zilipata mapokezi makubwa sana kwa mwaka jana, lakini hivi ndivyo numbers zinavyosoma kwa upande wa YouTube mwaka huu 2024. Ukiingia pale YouTube na kusearch kila kazi ya mmoja ambaye yuko nominated kwenye hicho kipengele cha Best Male Artist Tanzania 2023. Nikianza na video ya Shu ya Diamond Platnumz. Video hii imetoka mwaka mmoja uliopita na sasa hivi ina watazamaji milioni 30 kwenye YouTube. Hao ndio total views wa wimbo huu wa Diamond Platnumz wa Shu ambao amemshirikisha Clean Kosi wa kule Afrika Kusini. Jay Melody ngoma yake Nitasema ina mwaka mmoja pia tangu imetoka na imefanikiwa kukusanya watazamaji milioni 29 kwenye YouTube. Nitasema ni ngoma Jay Melody yuko mwenyewe. Shisha ya Marioo featuring Mr Nice ina miezi 8 kwenye YouTube, ina jumla ya watazamaji milioni 3. Hao ndio total views ambao Shisha inao kwenye YouTube. Ngoma ya Alikiba Sumu, Alikiba featuring Marioo ina mwaka mmoja kwenye YouTube na imefanikiwa kukusanya watazamaji milioni 8.8, views milioni 8.8. Ngoma ya Sing Again ya Harmonize ina mwaka mmoja kwenye YouTube na imefanikiwa kukusanya watazamaji milioni 32. So Harmonize hapa ni kama yeye yuko mbele ya ngoma zote. Harmonize ana views milioni 32, Diamond Platnumz ana views milioni 30, Jay Melody ana views milioni 29, Alikiba ana views milioni 8.8, Marioo ana views milioni 3. Hiyo ndo general views za ngoma hizi ambazo zimetajwa kuchuana kwenye kipengele hicho cha Best Male Artist Tanzania 2023, msanii bora wa kiume Tanzania wa mwaka 2023. Tunasubiri tuweze kuona nani atashinda tuzo hizi, kama ni kupiga kura au kama itakuwa wao wenyewe chaguo la majaji, I don't know, lakini naamini mambo yote tutaambiwa na tutafahamu yote yatakayokuwa yakiendelea. Kubwa zaidi unalotakiwa kufanya sasa hivi ni kusubscribe YouTube channel hii ili tuwe pamoja kuendelea kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.